Mimi nashangaa sana, wameamua kunifanyia kitu kibaya sana, kunifanya mimi nionekane mimi mwanga, nionekane mchawi, nafuga misekule.
Wanasema umekimbia mji.
Sijakimbia hata mji, huku nimekuja kujipanga. Mjini mbona narudi? Watashangaa tu kitakachotokea. Mjini narudi na ndoa yangu iko pale pale.
Kwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Tupo hapa na mama yake Khadija. Mama yake Khadija bwana mjini haonekani. Tumekuja tumemkuta amenoga. Kwanza waambie watu hapa ni wapi?
Mwanalumango.
Ngajua labda panaitwa Sole hivi, yale majina yenu yale.
Hamna huku Mwanalumango.
Vipi bwana tena? Na sio mchezo.
Mchezo wa nini?
Mapema tupo nyumbani.
Hamna, kuna mambo yangu kunafuatilia, nikimaliza nitarudi.
Tangu mara ya mwisho tumeongea na wewe, uliondoka umecharuka tu. Ukasema mimi wamenituma, sijakuona tena. Vipi? Nini kilitokea hapa katikati?
Yaani mimi nimekuja huku kwangu huku. Kuna mambo yangu nayafuatilia. Mimi hawezi akanizalilisha kirahisi kiasi kile. Yaani wamenizalilisha sana.
Saizi imani kwako watu wameanza kuitoa imani kwamba huyu mama sio mchezo huyu.
Yaani Salama. Salama, Latifa na mama yake Salama. Waliamua kunizalilisha na wameshirikiana kunizalilisha.
Kuna watu wengi bado hawajalielewa lile tukio. Lile tukio la msukule kukutwa nyumbani mwako wewe, akisema kuna misukule wengine. Hebu kwanza muelezee huyo mtu ni nini hasa kilichotokea pale wewe, kwa sababu unaona tayari. Hebu tuelezee kidogo ni nini kimetokea.
Mimi pale hata sihusiki. Yaani yale mambo ya mama Salama yale kayafanya ili mradi mimi nije kuonekana mimi ndo mbaya. Yaani wamemlisha na maneno yule mkwe wangu mimi. Wamempa maneno ili mradi hata akiulizwa aseme anamsubiri mimi mama Khadija. Mimi nashangaa sana, wameamua kunifanyia kitu kibaya sana, kunifanya mimi nionekane mimi mwanga, nionekane mchawi, nafuga misekule.
Kwa hiyo kile kilichotokea pale, yule jamaa alikuwa pale ni msukule au alikuwa ni mtu tu kawaida ila amefundishwa maneno, au alikuwa ameletwa pale kiuchawi?
Mimi hata sielewi. Mimi nimeshangaa tu lile jambo limetokea kama vile. Nashangaa tu watu wananishutumu mimi kwamba mimi mchawi nimemweka mkwe wangu. Mimi naweza nikamweka mkwe wangu kweli msekule? Nitakuwa sina akili. Kama msekule hivyo, kwa nini nisingemuua akafa kabisa? Nimweke mimi msekule kiasi kile? Wananisingizia yale mambo, wananisingizia kabisa. Ila nitalipiza tu hili.
Kwa hiyo sasa unajipanga kufanyaje? Kwa sababu yale mambo uliongeongea wenzako wamekuja kufanya hiyo action, tumeona ni hatari sana.
Yaani mimi si niko huku? Huku si ndo nina mambo yangu? Ila wataona tu majibu yake.
Wanasema umekimbia mji.
Sijakimbia hata mji. Huku nimekuja kujipanga.
Wenzako kule tukiongea na Mama Latifa, tukiongea na Latifa mwenyewe anakuambia kama kweli mjanja basi urudi tena mjini, na wamesema wameshapiga marufuku wewe uweze tena kurudi mjini.
Mimi mjini mbona narudi? Watashangaa tu kitakachotokea. Mjini narudi na ndoa yangu iko pale pale.
Wanasema wameshavuruga ndoa, kila kitu kwisha.
Hakuna, ndoa iko pale pale. Yaani harusi ndo kwanza, kamati imeongezeka.
Kamati imeongezeka vipi wakati kule Mama Latifa amekukimbia? Mwanao mwenyewe ndo kabisa hataki hata kukua.
Na udugu wangu wengine wameongezeka, kwani wao kina nani? Na watu wengine, kampani nyingine.
Ndugu yangu mjini ulikuwa unapendeza bwana. Kumbe mjini kweli kuna kupenda. Na limekushuka kweli.
Kwa hiyo umetumwa na kina Latifa.
Mimi nimekuja tu hapa kwa sababu ya kufanya mahojiano baada ya kusema umepotea, lakini ili ni katika tu kuongea kwamba naona na poda huku zinakataa.
Hamna, ndo maisha yangu huku.
Maisha yako ya kufunga tu vilemba kule umesuka marasta utafikiri binti wa miaka 15.
Kule si nilikuwa niko kwa mpenzi. Ukiwa kwa mpenzi wako huwezi ukajiweka mchafu mchafu mbaya mbaya, lazima upendeze.
Bwana utakuwa unakukumbuka mjini, manake huko sasa huku unacheza tu na miembe na nyani nyani kidogo.
Kawaida tu.
Roho inakuuma hapo. Sasa umeaibika?
Sijaaibika. Nimekwambia huku nimekuja kujipanga. Yaani jambo nitakalolifanya wewe mwenyewe utakuwa shahidi.
Kujipanga wapi ndugu yangu? Watu wamekuwekea misukule mpaka umekimbia nyumba.
Nimekimbia kwa sababu analetea uchawi wa kunitisha.
Na mimi nimekuja huku kuja kujipanga, yaani jambo nitakalolifanya, haki ya Mungu mtangazaji utakuwa shahidi.
Wamesema umekimbia.
Sijakimbia. Sijakimbia mimi. Mimi niko huku na mambo yangu. Nimekuja kufanya mambo yangu, kuja kuangalia katika jicho la tatu.
Seule. Wamesema wamekunyamazisha sasa ulikuwa unaongea sana.
Kwani mimi mmenikuta nimenyamaza? Sinaongea, nimewakaribisha, tunaongea.
Lakini kinyonge mtu ulikuwa na tabasamu fulani, alafu kuna yale mapozi yako, yale mapozi ya kunyali yale.
Hamna, hamna.
Vipi sasa wameshakuomba msamaha? Maana ulisema akiomba tu msamaha yule jamaa angepatikana.
Ndio, ningepambana na mimi katika sehemu ya kwenye darubini zetu hizi za Kiswahili. Ningepambana kwenye mambo ya Kiswahili, mimi ningempata si mkwe wangu. Mbona nimemsaidia mambo mangapi yule mwanangu? Lakini mtoto yule ananifanyia mimi ubaya mpaka kumwambia baba yake kwamba mimi sijui kumjini na mambo gani na mambo gani. Yaani yule mtoto nashindwa kumuelewa kabisa.
Ukaona pale sasa aje ajikinge mvua.
Yeye muache. Yasa anaona watu wale. Kitakachomtokea.
Kwa nini usingemkaribisha mkwe wako basi akae hata ndani? Kweli umweke kwenye kipagale vile.
Sio mimi yale mambo. Yaani yale mambo mimi hata sihusiki. Yale ni mambo ya Mama Salama. Amuniamini tu. Yule Mama Salama sio mtu mzuri.
Mama Salama mwenyewe akacheka kafurahi, kasema anaona wewe saizi sasa safari ya Mwanalumango imeiva.
Wala hata asijione kama kashinda wala nini. Mimi si nimerudi huku Mwanalumango. Balaa litamkuta.
Umerudisha mpira kwa kipa.
Sijarudisha la nini? Bado ninao, nacheza nao kwanza. Ila nikiwarudishia zigo mbona zito.
Kuna ile alikuwa anasema mfalme mbona wala ala, akasema asilali navutia kasi.
Ndio hivyo navutia kasi.
Hujalala bado?
Sijalala.
Mama una roho ngumu bwana. Nilikuwa najua mama huyu atabaki baki mjini. Lakini kumbe roho ngumu kuna muda huwa inaisha.
Hamna, nimekuja kuangalia tu mambo yangu mengine ya niweke sawa. Naona mambo yaliingiliana. Ila sasa hivi nataka niyapangilie yaende sawa. Sasa sina ile harusi nimekwambia nataka ile harusi niweke na ulinzi wa kutosha. Kwa huku nimekuja kufanya mambo yangu, nikiondoka hapa nikienda kule, yani mambo yananyoka vile nilivyopanga ndio yatakavyoenda.
Mambo yako gani bwana ndugu yangu zaidi ya kuiba uume za watu?
Sijaiba mume wa mtu.
Yule kijana Hasani.
Yule ni mume wangu mtarajiwa.
Okay. Unajipangaje sasa? Yaani unarudi mjini na utarudi baada ya muda gani? Maana wale kule wenyewe wanaamini wameshakuweza.
Siku mbili hizi hizi mimi narudi.
Tumepita kwa mume wako. Bado yupo, mimi namsubiri mke wangu bwana atarudi tu, ananiambiaga nibaki nyumbani.
Amna, nimemwambia nisubiri kwa sababu sitokaa sana, ndio maana nikamwambia nisubiri kwanza. Asiende kokote, anisubiri nyumbani.
Yule kijana naye kama kuna dawa amelishwa.
Na nani sasa?
Na mke wake.
Huyo Latifa au nani?
Anaishi naye.
Mimi ndio nimpe dawa mume wangu mimi? Ni kitu hakiwezekani.
Anaoshaosha vyombo, kufagia fagia pale, kukufulia nguo.
Zile ni kazi za nyumbani za kawaida tu, ananisaidia. Kwani wewe huwezi kumsaidia mke wako?
Namsaidia alafu naenda kufanya kazi zingine za kiuchumi, lakini za kiuchumi nashukuru nazifanya wewe bwana.
Eh, nazifanya. Hilo pia ni jukumu langu.
Alafu kupika pika nafanya yeye.
Eh.
Katika familia mke na mume huwa kunakuwa na mgawanyo wa mume na wa mke. Kwenye nyumba yenu ndani ya nyinyi, nani ni mwanamume na nani ni mwanamke?
Hasani ni mwanaume na wewe mwenyewe unajua. Au wewe unamuonaje yuko katika jinsia gani? Si ni mwanaume? Si ndio baba wa familia? Eh, ni baba.
Kwa jinsia sawa. Je, kimajukumu ya mume na mke, yupi ni mume yupi ni mke?
Hasani ndio mume.
Mume aoshe vyombo apike, mke uende ukatafute tafute kidogo.
Kule ni kusaidiana. Saa nyingine naweza nikawa naumwa, najisikia vibaya, mume wangu nisaidie, anafanya. Apiga deki, anaosha vyombo, anasafisha chooni. Ni moja ya majukumu ya kunisaidia. Sasa asipokuwa anafanya, mimi nikiumwa atafanya nani?
Hatukumkuta katika hali ya kukusaidia, tulimkuta katika hali ya kwamba wewe umeenda kazini, alafu yeye yupo nyumbani kwa sababu ya kufanya kazi za nyumbani.
Hakutoka, ndo maana alikuwepo nyumbani.
Na hata tulipoenda mara pili tumemkuta nyumbani anaoshosha vyombo. Anasema wewe umeenda kazini.
Ndiyo, naenda kazini kutafuta hela.
Anasema kuna muda huwa analala na shituka wewe umeshaamka umeenda kazini kwako usiku.
Sinatoka naenda kazini.
Kwa nini wewe unaondoka bila kumwaga mmeo?
Sasa namwagaje? Kalala. Mtu akilala unatakiwa usimwamshe. Umwache amalize usingizi wake, ataamka mwenyewe. Akiamka utamwachia meseji.
Unaondoka kimya kimya.
Ndio hivyo.
Na unawaambiaje kina mama Latifa? Mama Latifa yeye hataki hata kukuona kwa kile ulichomfanyia mwanae. Yeye anaamini wewe ndiye uliyefanya kile kitu kwa mwanae.
Yule naye msaliti tu, ni mnafiki mnafiki. Haiwezekani wewe mashoga zako uwasaliti umsikilize Mama Salama. Siku zote nilikuwa namwambia Mama Salama ni mnafiki. Mama Latifa alikuwa alielewi hilo. Ila atakuja kugundua baadaye kama yule mama sio mtu mzuri.
Kuna watu wanakuangalia wanasema jamani huyu mama ni mtu mbaya sana. Hebu hakikishie kwamba sio wewe uliyemweka yule msukule. Wahakikishie watu. Watu wanakuangalia kwa waamini kabisa mpaka sasa.
Jamani naambieni, huu ubaya tu nimepandikiziwa tu chuki na huyu Mama Salama. Kwa sababu kasema hili swala talivalia njuga atanifanyisha mimi nione mambo ya rangi rangi, lakini sasa hivi nimeyaona. Ila sio mimi niliyofanya yale mambo. Naombeni mniamini.
Unajipangeje? Utaomba msamaha au unaona unapambana kivyako?
Ndio maana nimekuja huku Mwanalumango kwanza.
Ukiona umeshindwa ndio unaomba msamaha.
Kama ikitokea, lakini
Kabisa wale akina Mama Salama, lakini wale ndio waliomsaidia akampata na mume wake kule ulikokuwa umemficha.
Mama Salama sio mtu mzuri. Huenda yale mambo yani sio huenda, nikayafanya yeye ili mradi mimi nichukiwe na mwanangu, ile familia ya ukoo wa mwanangu wanichukie, mimi nibaki kama mimi niendelee kuteseka. Ila na yeye nitamuonesha. Nitarudia tena kwa mara ya pili.
Pale yule jamaa tulipomkuta alikuwa anaitaita kuna misukule mingine, kuna Juma alitajwa pale, alafu Latifa naye kaja pale akasema kuna mtoto amemwona anaitwa Angela yupo pale. Amesema wewe ndiye uliyeua na kumweka msukule.
Ile ni mifugo ya Mama Salama. Nyie hamjui tu. Ameamua kunisingizia, ameamua kunifanyia tu visa. Ile ni mipango. Yaani yule mama sijui hata, kanipa aibu sana, kanitia fezea.
Umejaribu kuongea na rafiki yako basi hata Mama Hasani, maana Mama Hasani naye anasema hajui wewe ulipo.
Mama Hasani hajui nimekuja huku kwa sababu nimemwambia Mama Hasani, sikuongea naye, sikumwambia mimi naenda wapi. Hata mume wangu mwenyewe pia sijamwambia. Nimeondoka nimekuja huku. Nimekuja tu huku mara moja, siku mbili hizi tatu nitarudi zangu.
Na saizi unakaa kwenye nyumba ya nani? Manake mumeo alikuja juzi juzi ukamwambia wewe ufungi ndoa, upo tu kwa Hadija kwa muda.
Huku pia nina nyumba yangu.
Yako wewe au yenu wewe na mmeo?
Ya kwangu.
Kwa nini hujaenda kwa mmeo moja kwa moja?
Nyie mnamuona mzima yule mzee?
Namuona mzima ndio maana alikuja kutafuta mke wake.
Mimi yule kashanipa talaka. Haiwezekani aje kunitafuta huku. Mimi talaka kashanipa.
Okay. Maneno ya mwisho ya kuongea. Najua utakuwa na machungu sana kwa yale uliyofanyia. Hebu waambie wale watu hayo mambo aliyokufanyia.
Mimi nawaambia walionifanyia wameanza kunionyesha, lakini mimi sasa hivi niko huku kwenyewe. Nimekuja katika kamati kuu huku kuongea na mizimu yangu. Litakalo wakuta, sitaki kumuona mtu ananifuata kuniomba msamaha.
Mama kashachukia. Kama umetembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.